Baada ya wawakilishi wadi zaidi ya 20 waliokuwa wameenda kuchukua notisi ya hoja ya kumbandua Spika Ndegwa Wahome kupata ofisi hiyo ikiwa haijafunguliwa. Wawakilishi wadi hawa wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi Edinard King'ori walilazimika kubakia kwenye kiingilio cha afisi hiyo wakisema kuwa wawakilishi wadi 25 tayari wamewasilisha saini za kumtimua spika wa Nyandarua. Spika Ndegwa Wahome anakabiliwa na madai ya utumizi mbaya wa afisi, utovu wa nidhamu na mapendeleo katika shughuli za kuajiri wafanyikazi. Gavana wa kaunti hiyo ya Nyandarua Francis Kimemia amepinga madai ya kuhusika katika vurugu hizi.
To give a notice of motion to the clerk. So I had to come to serve the clerk in his office with that motion. Then from there, procedurally, we start the process of impeaching Ndegwa Wahome, the speaker. I have the list of the members as required by in the law that signed. And actually, it is the law require at least a third. And in our case, a third of our members is 13. And the members who have signed are more than that. They are 25 actually. And we have yet other members who are so willing to ensure that the speaker is out of this transit.
Kama wamama tumekasirika sana kwa sababu ya spika kuamka asubuhi, tunaona kwa maruninga zetu vile ambavyo anatusi gavana wetu, vile ambavyo anamuongea vibaya. Sisi kama wamama tumekasirika, na yeye anapiga serikali ile ambayo imemwandika kazi.